Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Mwaka jana tumepandisha mishahara ya wafanyakazi. Wastaafu wakanipa kilio chao, wakaniambia kwamba sisi tumeshastaafu, tunachopata ni kidogo sana, basi tunaiomba serikali na sisi mtutizame. Mwaka huu tumeamua kupandisha pensheni ya wastaafu. Tutapandisha pensheni kwa wastaafu wale wa chini kabisa 100%. Kwa maana nyingine ni kwamba mstaafu anayepata kima cha chini kuliko wote kwa sasa anapata shilingi 90,000. Kwa hiyo hao watapanda kwa 100% wafike 180,000. Na wastaafu wengine wote watapanda kwa viwango tofauti mpaka yule anayepata kiwango kikubwa kuliko wote. Wizara inayoshughulika na masuala ya utumishi na hazina watatoa kwa kina viwango vyote vya upandishaji wa pensheni za wastaafu wetu wote. Eneo la pili la wazee, pensheni jamii. Pensheni jamii kwa sasa wanapata 20,000 wale wazee waliofikia miaka 70 na kuendelea. Hawa tutawapandishia pensheni yao kwa 150%. Mabadiliko ya pensheni hizi yataanza mwezi baada ya bajeti, yani mwaka mpya wa fedha, mwezi Julai mwaka huu. Kwa hivyo wazee wetu wale wanaopata shilingi 20,000 sasa wataanza kupata shilingi 50,000. Dhahiri kuwa nguvu kazi yenye afya njema ni jambo muhimu sana. Kwa kuzingatia umuhimu huo, serikali inakamilisha utaratibu wa kuanzisha bima ya afya hapa Zanzibar. Hivi sasa serikali iko katika hatua za mwisho za kuanzisha huduma ya bima ya afya kwa watumishi wote wa umma pamoja na kusimamia utekelezaji wa sera ya usalama wa afya kazini ya mwaka 2017. Ni jukumu letu kuchukua hatua za kulinda afya za wafanyakazi wetu na kupambana na maradhi mbalimbali yakiwemo yanayohusiana moja kwa moja na majukumu ya kikazi. Kumekuwa na ongezeko kubwa la maradhi yasiyo ya kuambukiza kutokana na mabadiliko ya mtindo wa maisha. Hivyo ni wajibu wa kila taasisi ya kazi kuona haja ya kuwa na utaratibu maalumu wa kupima afya za wafanyakazi.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.